Mjomba, kimekupatapata nini mwenzetu? Hebu niambie. Manake ninavyokuona mjomba, ilongea umelipata mpaka umeenda kuvaa mibandeji yote hiyo. Mjomba umeuharibu kwa nani jamani? Mbona mjomba unakuwa hivyo lakini? Nani huyo amekuotea? Na umefanya nini? Mbona hivyo? Umetoka hospitali gani? Ndio maana kumbe jana ukurudi. Si tukajua mwenzetu huko na mama la mama. Cheus Mangala uko naye sasa una enjoy maisha na nini? Kumbe mwenzangu ushapewa mdonya. Huo mdonya umeutoa wapi? Hebu niambie. Maanake mimi nilivyoachana na wewe nimekuacha salama salmini. Huna hata kovu, huna hata pele. Vipi mjomba? Mambo ya mjini hayo, si ndio? Mambo matamu hayo. Nikiwaambiaga wewe na mama mnaanzaga woo kimepanda kimeshuka. Haya sasa mjomba, washakubangua kama korosho. Mjomba, sura ilivyokushuka sasa na iko kijicho unavyokiweka, mjomba wangu jamani.
Adija mama, niseme nini sasa? Eh? Ni mambo ya utu uzima nakwambia, eh? Nikakutana na mwanamke ambaye ni tenteme tenteme. Nikisema hivyo unanielewa Adija, usitake nikueleze vitu vingi kwa sababu mjomba wako siwezi kufunguka sana. Yaani naweza nikaongea lakini sio sana. Sasa sikiliza nikuambia Adija, eh? Si nikaenda sasa. Nilikuwa nimeshalewa, nikaanza kumkumbatia. Kumbe yule mwanamke si amekuja na mume wake. Nikakumbatia, nikakumbatia, nikashangaa, yaani nimepigwa na kitu kizito. Yaani nilipigwa, nilipinuka hizo sambasati ambazo niliruka hapo chini. Yaani mimi mwenyewe sikujua kama nimezinduka ama ni mzima au nimekufa. Sasa si ndo wenzangu wakanichukua wakanipeleka na kwambia hospitali, nikaenda nikatibiwa. Wazee wenzangu wakajichangachanga hapo nikatibiwa. He, yaani Adija nakwambia buyu la asali limenipasukia mwanangu, hili buyu la asali hili. Oh.
Buyu la asali sasa mjomba, eh? Vitu vya watu mjini hapa. Ukiona mtu anang'aa mjomba ujue wanagharamia wenyewe. Mjomba unakuta tu vitu vya watu vinang'aa, basi ushaona tenteme teteme kama hivyo, basi na wewe ushaparamia. Mashetani ya kwenu yashakupanda, basi mjomba unaenda kumkumbatia mke wa mtu. Yaani mimi ningekuwa huyo mume wa mtu nakwambia ningekukata hizo kucha. Ningekata hizo kucha nakwambia, tena ningekata na panga wala hata so kiwembe. Kiwembe cha wapi mjomba? Kucha zenyewe hizo hata kwa kiwembe hazikatiki. Mjomba, mzee wa buyu mwenyewe. Nikajua sasa ulikuwa na Maria Teresa. Yule Teresa tena ukamwacha wapi mjomba? Mbona huyo Teresa shughuli anayo kwa mjomba wangu mie? Ninavyokujua, unavyopenda totos hapa mjini mjomba. Maria Teresa sijui ndugu yangu, sijui ndo kaangukia wapi jamani. Sijui alitokea wapi katika maisha ya mjomba. Nikajua basi mjomba ushakuwa na Maria Teresa, basi tena ndo utatulia, kumbe ndo vimbwanga kila siku.
Adija unanicheka mama, sikujua hayo yote. Kumbe mjini kuna vitu vya watu, leo ndo nimeamini. Yaani kwa kipigo ambacho nilipata. Hey, wacha nikwambie Adija, yaani yako kamkojo kalipita, nilikuta tu suruali limeloa maji, nikajua hapa tayari nimeshalimwaga, nikimbie. Yaani wacha kabisa yani. Na mama yako nilivyofika hapo, badala hata anipe pole na maneno mengi, maneno mengi, wakati anayefuatia kupigwa ni yeye. Yaani ukikosekana wewe, hii familia inaonekana ni itaishi kwa vipigo tu, ni vipigo tu. Kwa sababu Adija, wewe unanicheka mimi mjomba wako buyu la asali limepasukia. Wewe mama unatembea na nani? Na sukari ya watu. Sasa sukari ikimwagika, yule mama atakuja kupanda kwenye hiyo nywele. Nakwambia Adija, siku hiyo damu itatiririka hapa ndani. Bora hata wewe lakini umepatapata vipesa. Huyu mama yako ndo atampiga kijembe kabisa. Pendo, unaendeleaje? Unaendelea vizuri? Vipi hali yako? Ehe, madaktari wanakutibu vizuri? Nimekuja kuhakikisha usalama wa afya yako. Vipi, nini kilikupata? Mbona madaktari wanasema afya yako ni dhaifu sana? Unapokuwa unakaa pale nyumbani huwa unakula chakula? Eh? Unahakikisha unajijali ama una kazi tu ya kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kujijali wewe? Unajua, sikiliza nikwambie Pendo, mimi nyumbani kwangu sikatazi mtu kula chochote, na ndio maana nafanya kazi kwa bidii sana ili kusikosekana chochote pale ndani, na sijawahi kukosa chakula. Sasa ninapokuja huko hospitali naambiwa kwamba umeanguka kwa sababu ya njaa. Hilo jambo linanishangaza sana. Eh? Ina maana wewe unafanya kazi hauli, mama yako huwa hakupi chakula? Eh? Huyo mume wako ni mtu wa namna gani? Anaendeshwaje na mama yake? Unajua kuna vitu ambavyo nafikiria mimi kama baba nashindwa kuvielewa kabisa. Eh?
Baba mkwe, kazi huwa zinanizidia. Wakati mwingine unakuta nimepitisha bila kula. Samahani baba mkwe kwa kukutia aibu huko hospitalini. Sikujua kama haya yote yangenikuta. Na mama huwa ananipa kazi nyingi sana. Hasa sasa hivi tokea Grace na Rose waondoke. Natamani kama Grace na Rose wangeweza kurudi ili waweze kunisaidia. Najua baba mkwe na mimi nilifanya makosa. Nilikuwa nazungumza maneno mabaya kuwahusu kina Grace, lakini sikujua kama ndo msaada mkubwa katika maisha yangu, kwa sababu tokea waondoke nimekuwa naishi maisha ya mateso sana baba mkwe. Sielewi hatima ya maisha yangu ni nini. Baba mkwe, kama unavyojua katika mila zetu tukishaolewa haturuhusiwi tena kurudi nyumbani, na nikifika nyumbani watanirudisha tena huku huku. Ndio maana baba mkwe mimi nimeendelea kukaa hapa hapa. Sina mahali pa kwenda na sina chochote ambacho naweza kukifanya kwa sasa hivi. Baba mkwe, naomba unisaidie baba. Najua una huruma.
Hivi Pendo, kila siku nimekuwa nikikuuliza vipi, unaendeleaje? Vipi hapa nyumbani mnaishi vizuri? Ulikuwa unanijibu vipi, mnaishi vizuri. Kumbe mama yako hata chakula alikuwa wapi, anawapa vichwa vya dagaa. Mimi ningeyapata wapi kama sio kwa Rozi ambaye alinieleza? Kama Rozi aliamua kuwa mwazi, kwa nini wewe ulikuwa unamtetea mama yako? Unajua anaumiza watu wangapi? Unajua ni watu wangapi watapita katika mikono yake? Unajua ni ndugu zangu wangapi wameshindwa kukaa nyumbani kwa sababu ya mke wangu? Sasa unapokuwa unaficha wakati mimi ndo baba mwenye nyumba, natakiwa nielewe mapungufu, niweze kujua namna gani ya kuzungumza na mke wangu. Unakuwa unamaanisha nini? Hebu angalia sasa hili lililokukuta. Je, leo hii ungeondoka katika hii dunia, unafikiri ni nani ambaye angejali? Ni yule mamako. Wacha nikwambie, nimetoka pale nyumbani, nimemwambia mamako aje kuangalia, na amesema hawezi kuja kukuangalia. Hauna faida na yeye. Kwa sababu gani? Haumfanyii kazi, haoni faida yako. Mfanye mtu aione faida na auone umuhimu na faida yako, sio unapelekwa tu kama ng'ombe. Wewe ni mtu mzima, una maamuzi yako, umeolewa, una mume wako, mume wako naye anaenda kama farasi. Yaani wote mmekubali sasa mwendeshwe na mama yenu. Unashindwa kusimamia maamuzi. Mwanamke katika nyumba akishindwa kusimama imara, ina maana anapoteza familia nzima. Kwa sababu gani? Sisi wanaume ni rahisi sana kutwistiwa akili, lakini mwanamke huwa akiamua la kwake anaweza kuifikisha familia salama. Wewe Pendo ni mwanamke, naamini ni mwanamke ambaye ni jemedari. Kwa nini usisimame kwa ajili ya familia yako? Kwa nini unaendeshwa kama mbuzi? Sitaki kuona tena hichi kitendo kimenikasirisha sana Pendo, na usirudie tena. Mimi nikiwa nikikuuliza kama baba mwenye familia, nataka unijibu, kwa sababu majibu ni muhimu sana kwa upande wangu. Nimeshalipa bili zote, na utakaporudi nyumbani uwe Pendo mpya.
Baba mkwe, mimi nimetamani sana kukwambia, lakini kipindi chote hicho mama amekuwa akituzuia. Nilikuwa sina jinsi, kwa sababu nilikuwa najua mimi siwezi kuondoka. Nilikuwa najua kwamba nikiondoka, yani lazima nitarudi tu pale, na siwezi kunyia sahani ambayo bado naihitaji hata siku moja. Baba mkwe, nisamehe sana. Nimekuwa nikifanya makosa nikimkingia mama kifua kwa muda mrefu, lakini mama amekuwa akitunyanyasa sana. Mama amekuwa anatuendesha, anatufanyisha kazi na hataki hata sisi tukae karibu na waume zetu, na baadaye anakuja kulalamika kwamba hatuleti matunda katika familia, kwamba hatuna uzazi, hatuwezi kuzaa katika familia, jambo ambalo limekuwa ni gumu sana kwa upande wangu, kwa sababu hanipi nafasi ya mimi kuwa na mume wangu. Sasa nitaletaje matunda? Mama kuna vitu vingi sana amekuwa anafanya ambavyo sio vitu vizuri. Baba mkwe, naomba uzungumze na mama atuachie ka upenyo hata kadogo. Yesu, wateja, wateja, hebu mfanye mje huku dukani kwangu jamani, sijaanika jamani. Hizi pesa mngejua namna ambavyo nimezipata kwa tabu, nimezipambania jamani. Hey, wateja njoeni tu, njoeni tu, mimi nitawahudumia, nitawahudumia vizuri. Rose naweza kuhudumia vizuri jamani, wateja wangu. Ingeni tu na viatu, hata mchafue mnini, mi nitadeki. Wacha niwaambie, mi nitadeki jamani, hizi pesa nazitaka. Njoeni jamani kwenye duka langu jamani, mje mnunue vitu. Hey, Mungu amenibariki, amenipa baba mkwe kupitia mkono wa baba mkwe, na leo nimekuwa na duka langu jamani. Hey, yaani nilikuwa nasubiri muda mrefu niweze kuwa na duka langu, leo nimekuwa na duka langu. Wateja mje tu, mje, mje. Mtoke huko mashariki, mtoke huko magharibi, mtoke huko kaskazini, mtoke kusini, mje kwenye duka langu, mje mniungishe. Jamani Rose, leo nina duka. Mungu nakushukuru. Na ili duka lijae wateja kila wakati. Yaani wateja waje tu, wamiminike, wamiminike, wamiminike.
Sasa hapa jamani, nitafanya kazi magharibi au mashariki? Mbona sielewi? Yaani mimi ndo nafanya hizi kazi zote huku nyumbani, alafu hiyo ng'ombe imekaa huko hospitali eti inasema inaumwa. Inaumwa na nini? Ni ndasura, ni ndasura au ni pepo punda? Yaani hivi vitakataka ambavyo huko nyumbani vao havijapewa chakula cha kutosha, ndo ambavyo vinaumwaga ovyo ovyo. Unajua wakati mwingine mimi nashangaa sana. Eti mwali amekaa huko hospitali eti anaumwa. Anaumwa na nini? Eti Baba Pili ananiambia mimi nitoke hapa nyumbani niache kufanya kazi zangu niende. Sasa hivi hizi kazi, hebu niambie ni nani ambaye ananisaidia kufanya sote hapa mpaka nimechanganyikiwa? Ni nani ambaye anafanya hizi kazi jamani?